Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe na kusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema, leo tena ametupa nafasi ya kwenda kujifunza maneno yake ya uzima. Kama nilivyozungumza wakati uliopita kwenye sermon yetu iliyopita, nilisema kwamba katika kipindi hiki kinachofuata nitafundisha namna sahihi ya kuomba, namna sahihi ya kuomba ili uweze kupata mahitaji yako, namna sahihi ya kuomba ili uweze kupata mahitaji yako. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanaomba lakini hawapati mahitaji yao, na kuomba tu haitoshi. Kuomba tu haitoshi. Kila mtu anaweza akaomba, kila mtu anaweza akamlingana Mungu, kila mtu anaweza akamsii Mungu, lakini kuna namna sahihi ya kuomba ili uweze kupata mahitaji yako. Na mimi leo Mungu amenipa neema ya kukufundisha namna sahihi ya kuomba ili uweze kupata mahitaji yako. Nikuombe rafiki yangu, ndugu yangu unayenisikiliza, usitoke hapo ulipofuatilia toka mwanzo mpaka mwisho. Kuna jambo la msingi sana ambalo utajifunza. Kuna jambo ambalo Mungu ameliachilia kwa ajili yako na kwa ajili yetu sote. Utakwenda kujifunza na utatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo usitoke hapo. Wewe ambaye hujasubscribe YouTube channel yetu, karibu, unaweza ukasubscribe ili uweze kujifunza, na wakati wote tunapoachia masomo mahali hapa iwe rahisi wewe kufahamu. Kwa hiyo utabonyeza hiyo button ya kusubscribe, lakini pia utabonyeza hicho kikengele, kwa maana ya kwamba kila masomo tutakapokuwa tukiyaachia katika YouTube channel yetu utakuwa unayapata kiurahisi. Lakini pia unaweza ukashare na watu wengine, unaweza ukacomment, ukalike, ukashirikiana pamoja nasi kuipeleka hii kazi ya Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni jambo muhimu sana katika maisha ya Mkristo yoyote. Maombi ni jambo la msingi sana, ni jambo la muhimu sana. Kati ya vitu vinavyowasogeza watu karibu na Mungu, basi maombi ni kitu cha msingi sana kinachoweza kukusogeza karibu na Mungu. Na unapoomba unaonesha utegemezi wako kwa Mungu, unaonesha kwamba unamtumaini Mungu, ni unyenyekevu kwa Mungu, unaonesha kwamba wewe bila Mungu hauwezi jambo lolote, kwamba unamtegemea Mungu katika maisha yako, unamtegemea Mungu kwenye biashara yako, unamtegemea Mungu kwenye kazi yako, unamtegemea Mungu kwenye mambo mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Kwa maombi ni jambo la msingi sana. Ndio maana katika maeneo ambayo shetani amewaweza watu wengi ni eneo la maombi. Watu wengi wamewezwa na adui, wamewezwa na ibilisi. The moment utakapoweza kujinasua hapo, utaanza kuona vitu ambavyo hukuweza kuona, utaanza kuona mafanikio ambayo hukuweza kuyaona, utaanza kuona kustawi, utaanza kuona kukua. Bwana pewe sifa sana. Na watu wengi tunafahamu kwamba maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, ni mawasiliano, ni mawasiliano. Ndio maana wakati mwingine unapoomba, hakikisha ukimaliza kuomba unapata muda pia wa kumsikia Roho Mtakatifu anakwambia nini. Hakikisha unapata muda wa kumsikiliza Mungu anakwambia nini, wa kusikiliza taarifa kutoka kwa Mungu. Ukisikiliza kwa makini, Mungu huwa ni mwaminifu. Lazima huwa kuna way forward, lazima huwa kuna majibu. Kwa hiyo kuna watu wengi tunaomba lakini hatupati nafasi ya kumsikiliza Mungu anasema nini. Mara nyingi tunataka tu sisi tuongee, tupeleke haja zetu, tuseme, tumwambie Mungu, lakini hatusikilizi Mungu anatuambia nini. Ni vizuri wakati mwingine ukimaliza maombi kupata nafasi ya ukimya, kumsikiliza Roho Mtakatifu anakuambia nini, kusikiliza kama kuna directions za kimungu. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa makini, wakati mwingine Mungu anaweza kukuletea tu andiko tu ambalo likajibu maswali yako yote, ukaletewa andiko. Au ukiwa unasoma Biblia unakuta andiko moja limekuwa kama limekuwa bold, kama linakuja kwa uzito mkubwa sana, linakuja kwa uzito mkubwa sana. Unakuta kuna mstari unakuja kwa uzito mkubwa sana. Uwe makini kusikiliza na kuangalia. Unakuta Mungu anakwambia kuna vitu Mungu anakusemesha, kuna majibu Mungu anakuletea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ni two way traffic, ni kumwambia Mungu, lakini ni kusikiliza kutoka kwa Mungu, ni kusikiliza Mungu anakwambia nini, ni kusikiliza Roho Mtakatifu anakwambia nini, kwa sababu maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Unakuwa unawasiliana na Mungu wetu, na unapowasiliana na Mungu, naomba uweke hili kwenye akili yako kabla sijaenda kukwambia namna sahihi ya kuomba. Weka huu uhusiano kati ya baba na mtoto. Yaani wewe kama ni mtoto wa Mungu, kama ni umezaliwa mara ya pili, ni mtoto wa Mungu, Weka pale kama unawasiliana na baba yako. Usiongee kama unaongea katika nchi ya ugeni, unawasiliana na baba yako. Kama unamwomba msamaha, unaomba msamaha kwa baba yako. Utaona yani kuna namna, kuna muunganiko, kuna fellowship, kuna uhusiano wa baba na mwana. Kuna namna Mungu anavyomwangalia mtoto wake na kuna namna wewe kama mtoto unavyomwangalia baba yako. Bwana asifiwe sana. Weka mahusiano yako pale kama ya baba na mtoto. As long as unaye Mungu moyoni mwako, Mungu ni baba, wewe ni mtoto. Ndio maana anasema kwenye neno lake kwamba sikio lake si zito hata asiweze kusikia. Yaani tumechukulia kama tunavyomwomba Mungu kama yuko mbali sana mpaka atusikie, itavuka milima na mabonde, tutapigana, tutaanguka, tutashuka, tutapanda ili Mungu atusikilize. Lakini sikio lake si zito hata asiweze kusikia. Mungu anasikia hata mawazo tunayoyawaza. Bwana asifiwe sana. Sikio lake si zito, yuko karibu sana, yuko karibu sana na wao wamwitao. Tena Biblia inasema wao wamwitao kwa uaminifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nataka niweke msingi kidogo ili unapoenda kumwomba Mungu usijitoe kwenye nafasi yako ya utoto, ya uwana, usijitoe kwenye nafasi yako ya uwana, ujiweke kwenye nafasi yako. Hata unapomwendea Mungu usio unaomba ukiwa unadhani umetengwa na ukuta mkubwa. Hapana. Mungu wetu anawasikia watoto wake. Mungu wetu yu karibu kuliko tunavyodhani. Mungu wetu yu karibu kuliko tunavyodhani. Bwana asifiwe. Kwa namna sahihi ya kuomba, kuna namna sahihi ya kuomba ambayo Biblia imeielezea, na mimi sitakwenda nje ya Biblia, tutakwenda hatua kwa hatua, lakini Mungu atatusaidia, tutakwenda katika muda mzuri tu. Ya kwanza, fahamu kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Yaani hilo ulifahamu kabisa kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Unapokuwa umetenda dhambi, maana yake unakuwa umemwasi huyu Mungu, unakuwa umetengwa na ukuta katikati yako. Biblia inasema, ndio maana anapomsamehe mtu dhambi, anasema anazitenga dhambi zako kama magharibi ilivyo mbali na mashariki. Kwa hiyo unapomtenda Mungu dhambi ni kinyume chake, unakuwa mbali naye na huwezi kukutana naye kama magharibi ambavyo haiwezi kukutana na mashariki. Kwa hiyo Mungu hawasikii wenye dhambi, lazima ulijue hilo, lazima ulifahamu hilo. Kama utakuwa maisha yako hayako sahihi na Mungu, na kama maisha yako yako kinyume na Mungu, uwe na uhakika kwamba Mungu hawezi kuyasikia maombi yako. Ndio maana ukisoma Yohana 9:31 inasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Neno liko wazi kabisa kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, lakini mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Kwa jambo la kwanza lazima ujue, kwa kama unajifahamu kwamba wewe ni mkosaji, wewe umemtenda Mungu dhambi, wewe umemtenda Mungu uovu, ni muhimu kurudi kwake kwa toba, kuomba rehema kwa Mungu ili Mungu akusamehe, ili upate ule uhalali wa kumwendea Mungu kwa maombi. Ndio maana ukisoma Yohana wa kwanza 1 mstari wa 8 inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Tunaishi duniani, kuna wakati tunajikwaa, kuna wakati tunawaza visivyofaa, kuna wakati tunatenda visivyofaa. Ni muhimu kurudi kwa Mungu kumwomba aturehemu. Muombe Mungu toba, tushuke kwake tukitubu. Kutubu ni kugeuka na kuacha ile dhambi ulikuwa unaifanya. Hiyo ndio maana sahihi ya kutubu. Bwana asifiwe sana. Kwa hilo jambo la kwanza, lazima ufahamu kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Kwa kama unataka Mungu akusikie, ayasikie maombi yako, basi lazima uwe safi, uwe na moyo safi, uwe na mikono safi, vazi lako liwe safi, uwe umetakaswa. Unapokwenda kwake unakuwa na uhalali wa kwenda kumwambia haja unazoziomba. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Lakini jambo la pili la muhimu, lazima uombe kwa imani. Unapomwendea Mungu lazima uombe kwa imani. Usiombe kwa mashaka, usiombe ukiwa huna uhakika, usiombe ukiwa una hofu, uamini kama Mungu atafanya au hatafanya. Biblia inasema katika Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Biblia inasema lakini mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Lazima uamini, lazima uwe na imani ndani yako kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Lazima uamini kwamba Mungu yupo, naye anawapa thawabu wale wamtafutao, naye anawapa majibu wale wanaomuomba, naye anawapa haja za mioyo yao wale wanaomtafuta. Lazima uamini. Na imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni mkono wa kupokelea. Imani ni master key. Imani inafungua mambo ambayo ni magumu katika hali ya kawaida. Imani inafungua milango ambayo ni migumu kufunguliwa katika hali ya kawaida. Imani ni mkono wa kupokelea. Ukiwa na imani unaweza ukapokea majibu yako kwa imani. Bwana asifiwe sana. Lazima uamini kwamba Mungu yupo. Lazima uamini kwamba Mungu anaweza kulifanya hilo unaloliomba. Lazima uamini kwamba Mungu anaweza kukutoa kwenye hilo jaribu. Lazima uamini kwamba Mungu anaweza kukuponya huo ugonjwa. Lazima uamini kwamba Mungu anaweza kukupatia kazi. Lazima uamini kwamba Mungu anaweza akakusaidia kwenye mahitaji yako ya kifedha. Lazima uamini, lazima uamini, lazima uamini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uombe kwa imani. Usipokuwa na imani huwezi ukapata majibu yako. Mungu anaangalia imani yako. Kwa kiwango kile kile cha imani Mungu anakuponya. Kwa kiwango kile kile cha imani Mungu anakujibu. Ndio maana watu wote aliokuwa anakutana nao Yesu alikuwa akiwaponya, anawaambia enenda kwa amani, imani yako imekuponya. Yaani imani yako ndio imekuponya, imani yako ndio imekupatia hitaji lako, imani yako ndio imefungua milango. Imani ni master key. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima umwendee kwa imani. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, unatakiwa uombe kwa bidii. Lazima uombe kwa bidii. Lazima uombe bila kukata tamaa. Lazima uombe bila kukoma. Lazima uombe huku ukitarajia. Ukisoma kwenye Luka 18, kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa anamwendea kadhi. Alikuwa anamwendea mara nyingi. Kadhi ni hakimu. Alikuwa anamwendea hakimu akimuomba ampe haki yake na mwenzake. Kwa hiyo alikuwa akienda mara kwa mara anamsumbua yule kadhi. Anaenda mara kwa mara anamuomba, anamuomba, anamuomba. Yule kadhi baadaye alichoka akasema, kwa kuwa huyu mwanamke mjane ananiudhi, nitampatia haki yake upesi. Kwa hiyo alimpa kwa sababu yule mwanamke alikuwa achoki, alikuwa na bidii, kila wakati anaenda, kila wakati anaenda, kila wakati anaenda. Lakini mwishoni Biblia inasema, je, akija mwana wa Adamu ataikuta imani? Imani ambayo haiachilii. Unaendelea kuomba hata kama huoni jibu, unaendelea kuomba hata kama unaona milima, unaendelea kuomba hata kama huoni kama kuna mpenyo, unaendelea kuomba. Biblia imesema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo lazima umwendee Mungu kwa bidii, lazima uweke bidii. Ukisoma Yakobo 5:16 mpaka 17, Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Alafu mstari wa 17 anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Kwa hiyo anasema kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kumbe unapoweka bidii ndipo maombi yako yanapofaa sana. Wakati mwingine Mungu anaweza asikujibu kwa upesi, aone bidii yako, aone juhudi yako, aone je, unakata tamaa. Ni mara ngapi tumeomba mpaka tunafikia upeo wa kupata mahitaji yetu, baadaye tunaacha na mahitaji yanaondoka, tunakosa yale mahitaji. Nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu, endelea kuomba hata kama huoni njia, endelea kumsihi Mungu juu ya hilo jambo, endelea kumsihi Mungu juu ya hiyo hali, endelea kumsihi Mungu juu ya huo ugonjwa, endelea kumsihi Mungu juu ya chochote ambacho unaona ni kigumu na unapitia. Mungu kuna siku atatokeza tu kwako. Inasema hata kama usiku ni mrefu kiasi gani, asubuhi yako inakuja, asubuhi yako inakuja. Amini kwamba Mungu atakutendea. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu mno, ni muhimu mno kupita maelezo, ni muhimu sana, ni kuomba katika Roho, kuomba kupitia Roho Mtakatifu. Kwa nini sasa tunaomba kupitia Roho Mtakatifu? Kwa sababu sisi hatujui kuomba vile ipasavyo. Sisi ni wanadamu tu, hatujui kuomba vile ipasavyo. Ndio maana mara nyingine unapoanza kuomba, tafuta kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie, kwa sababu hatujui kuomba. Wakati mwingine tunaingiza mapenzi yetu.
Ndani ya maombi. Wakati mwingine tunaingiza tamaa zetu ndani ya maombi, lakini Roho Mtakatifu yeye anaomba kama vile Mungu apendavyo. Ukisoma Warumi 8:26, Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Roho Mtakatifu anawaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo ili uombe katika mapenzi ya Mungu ni muhimu na ni muhimu sana kumruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kuomba, akusaidie kuomba. Roho Mtakatifu anaomba kulingana na mapenzi ya Mungu, na Mungu ni mwaminifu, na Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema tunapoomba kwa Roho tunazungumza na Mungu moja kwa moja. Hata shetani hajui tunazungumza kitu gani, hata watu hawajui tunazungumza kitu gani. Wakati mwingine tunapoomba kwa maneno yetu, Ibilisi anajua vita vyetu, anajua silaha zetu zimekaeje, anajua ni kitu gani tunahitaji. Lakini tunapoingia kuomba katika Roho, tunapoingia kuomba katika Roho, Roho Mtakatifu mwenyewe anaingia kazini na shetani afahamu kitu gani tunachoomba. Kwa hiyo ni muhimu kuomba katika Roho, ni muhimu sana kuomba katika Roho, kwa sababu Roho Mtakatifu anaomba kama vile apendavyo Baba. Bwana asifiwe sana. Tena anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo jambo la nne ni muhimu sana kuomba katika Roho. Lakini jambo la tano, je, dhumuni la kuomba kwako ni nini? Ni kitu gani kinachokusukuma kuomba? Ni kitu gani kinachokusukuma kuomba? What is the motive behind? Kitu gani, ni dhumuni gani linakusukuma kuomba? Kwa sababu dhumuni lako linategemeana liko ndani ya mapenzi ya Mungu au nje ya mapenzi ya Mungu. Ukisoma Yakobo 4:3 anasema hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Wakati mwingine unaomba kitu kwa ajili tu ya kuvitumia kwa tamaa yako. Unaomba upewe gari ili ukafanyie anasa. Ndani ya moyo wako kuna vitu unavyo ambavyo ni dhumuni vinakusukuma kwenye kuomba. Unaomba upewe mme au upewe mke ili watu wakufahamu sasa, wakujue kwamba yeye nimeshaolewa sasa, nimeshapata sasa. Kwa hiyo ni nini dhumuni linalokusukuma kwenye kuomba? Ni kitu gani kinakusukuma kwenye kuomba? Hilo dhumuni linalokusukuma kwenye kuomba linaweza likakupelekea wewe kupata au usipate. Kama dhumuni ni nje ya mapenzi ya Mungu, jua kwamba huwezi kupata hata kama utaomba na kuomba na kuomba na kuomba. Kwa hiyo ni muhimu sana kujichunguza, kujiangalia. Je, ninavyoomba hivi dhumuni lake ni nini? Kwa hiyo dhumuni la kuomba kwako ni muhimu sana. Kwa nini unataka kuomba? Yaani kwa nini unaomba? Kwa nini? Kwa nini? Jiulize, kwa nini? Kwa nini? Ukiona kama dhumuni lako liko nje ya mapenzi ya Mungu, jua kabisa Mungu hawezi kukujibu maombi haya. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Lakini jambo la sita na la muhimu sana pia ni kuomba kwa kupitia neno la Mungu. Mungu anakamatwa kwenye neno lake. Ukisoma Biblia anasema ameikuza ahadi yake kuliko jina lake mwenyewe. Unaweza kulipata hilo katika Zaburi ya 138 mstari wa 2. Anasema ameikuza ahadi yake kuliko jina lake mwenyewe, na ahadi yake ni neno lake. Yaani lazima ufahamu hilo. Ahadi ya Mungu ni neno lake. Ahadi yake kaiweka kwenye neno lake. Vyote alivyokuambia kwenye neno lake ni ahadi yake. Ameikuza ahadi yake, amelikuza neno lake kuliko jina lake mwenyewe. Maana yake ahadi yake anaithamini kuliko jina lake mwenyewe. Ukimgusa kwenye ahadi yake, Mungu lazima akupatie. Kwa hiyo unapomuomba, hakikisha unaomba kupitia neno lake. Unaomba ukiangalia vifungu kwenye Biblia vinasemaje. Tafuta kifungu cha kumkamata Mungu. Kama unahitaji watoto, tafuta kifungu kinachomkamata Mungu kwenye watoto. Kama unahitaji baraka, tafuta kifungu kinachomkamata Mungu kwenye baraka. Kama unahitaji uponyaji, tafuta kifungu kinachomkamata Mungu kwenye uponyaji. Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Analiangalia neno lake ili alitimize. Lakini Mithali 6 mstari wa 2 anasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Mungu ametegwa kwa maneno ya kinywa chake. Maneno yake yamemtega, maneno yake yamemtega, ni mtego kwake. Unapomkamata kwenye maneno yake, Mungu anakujibu, Mungu anakupatia, Mungu anafanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kumuomba kwa kupitia neno lake. Angalia neno lake linasemaje, angalia neno lake linasema nini. Na jambo la mwisho kwa siku ya leo, kuomba katika jina la Yesu. Ni muhimu sana kuomba katika jina la Yesu.
Kwa sababu tumepewa hili jina litupasalo kuokolewa kwalo. Anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Unapoliitia jina la Bwana, Bwana anakuokoa, Bwana anakuponya, Bwana anakupatia. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Yohana 14:13 anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, huyo ni Yesu mwenyewe anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Yesu mwenyewe anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa hiyo ni muhimu kumuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio maana tunatamka jina la Yesu, tunatamka jina la Yesu kwa sababu Yesu ni njia, kweli na uzima. Biblia imesema yeye ni njia, kweli na uzima. Yeye ni njia ya kutupeleka kwa Baba. Yeye ni njia ya kupeleka maombi yetu kwa Baba. Yesu ni njia, kweli na uzima. Bwana asifiwe. Hakikisha unaomba kwa jina la Yesu. Hakikisha unaomba kwa jina la Yesu. Hakikisha unaomba kwa jina la Yesu. Naamini kwa maneno haya machache umejifunza kwa sehemu kwamba namna sahihi ya kuomba ni nini, ni vipi unaweza kuomba kwa usahihi, ni vipi unaweza kuomba ili upokee haja za moyo wako. Ni muhimu sana kufahamu vitu hivyo, ni vya msingi sana kwa muombaji yoyote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naamini kwa sehemu Mungu amekusaidia. Naamini kuna mtu amevushwa. Naamini kuna kitu umejifunza. Naamini utatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kusudi kuu la madhabahu hii pia si tu kukufanya uombewe, natamani kukufanya uwe mwenyewe ni muombaji, uwe mwenyewe ni prayer warrior. Unaweza ukasimama mwenyewe ukaomba kwa ajili ya mahitaji yako. Unaweza ukasimama mwenyewe ukamsii Mungu juu ya mahitaji yako na shida zako, na Mungu akakusikia na akakujibu. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana wewe uliyefuatilia somo hili. Endelea kufuatilia, usichoke. Tutakuwa tunaachia masomo kadri Roho Mtakatifu anavyotusaidia na anavyotuwezesha. Nakukaribisha pia wewe ambaye hujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza hiyo button ya kusubscribe, lakini ukabonyeza hiyo notification bell, ukabonyeza hicho kitufe cha kengele kwa ajili ya kupata notifications kila tutakapokuwa tunaachia masomo katika YouTube channel yetu. Mungu akubariki sana. Tunaamini tutakutana tena kwenye somo lingine litakalokuja baada ya hili. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Tumeona watu wengi wakiinuliwa, watu wengi wakiponywa, lakini kikubwa usiache kuomba. Endelea kumtafuta Mungu, endelea kumwomba Mungu, endelea kujimimina mbele za Mungu. Liko tumaini kwa wote wanaomwendea Mungu. Mungu akubariki sana.